Vijiji hivi vyote majangili tupo nao, tunawafahamu, lakini hawa wanaoingiza mifugo kule tunawafahamu.
Haya maji mnayoongelea leo hamjayafuatilia, mmeacha wakulima wanafanya shughuli zao za kilimo kule juu, hata sisi wazao tunapata shida ya maji.
Rushwa ndio chanzo kikubwa cha uharibifu wilaya ya Mbarali. Alafu kilalamika sana, tukuulize, hakuna watu wa ilala maji, haya mashine yananyonya maji kuzuia asitoke kule, hawapo viongozi.
Ni kauli za viongozi wa Baraza la Chifu la kabila la Wasangu ambalo limeungana na serikali kukemea ongezeko kubwa la shughuli za kibinadamu katika bonde la Usangu na katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Wakizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya chifu wa kabila la Wasangu juu ya uharibifu wa mazingira katika bonde la Usangu Ihefu, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, kwa pamoja viongozi hao wamesema ili kunusuru uoto wa asili na kukauka kwa mto Ruaha, ipo haja ya kutafutwa kwa suluhisho la kudumu.
Wote hao wanaofanya uhalifu hawatoki nje, wote tunaishi nao kwenye vijiji, wanaye wa majangili tupo nao kwa vijiji hivi vyote, majangili tupo nao, tunawafahamu, lakini hawa wanaoingiza mifugo kule tunawafahamu. Pengine tunaamini kama watatuachia vile vijiji vile kule vyote vitoke visogee huku, angalau vijiji viwili, hiki kijiji cha Kirambo na Ruhanga vikabaki, wale kule wote watoke waje huku. Lakini kupitia elimu, hata sisi pia tujaribu sana kutoa elimu, lakini na kudhibitiana. Jambo kubwa ni kudhibitiana, kwa sababu anayefanya yale yote kila siku tunawafahamu, wanayepeleka mifugo kule tunawafahamu. Leo serikali inapofikia hivi ni kwa sababu ya mambo ambayo hata mimi niseme nimejifunza. Lile pale ni tatizo, lakini tupo tayari kwa sasa kwamba hata mkisema kwamba nyinyi mtaendelea kulinda, lakini sisi tutalinda zaidi.
Rushwa ndio chanzo kikubwa cha uharibifu wilaya ya Mbarali. Alafu kilalamika sana, tukuulize, hakuna watu wa ilala maji, haya mashine yananyonya maji kuzuia asitoke kule, hawapo viongozi. Viongozi hawaoni, na kama wapo wanafanya kazi gani? Na kwa nini wasiwakamate? Je, hawa wana nguvu ya aina gani? Kwa hiyo utaona wanyonge ndio wanayeathirika sana sasa hivi wilaya ya Mbarali, ndio wanayeathirika, ndio watakayopata tabu, mpaka naweka tuta nguzo ya TANESCO kwa fupi la kukinga maji yasiende Ruaha. Serikali ipo, hainatoka kuna kiboko, serikali inapiga huyu mtu wa chini, haipigi huyu kiongozi. Kwa tulikuwa na shauri, ni vizuri mngewacha pengine mwaka huu wale walikuwa mpiga levo, wamemwaga mbegu, wamekopa mikopo benki, walime wapate nguvu, mwakani watajua utaratibu wa kuondoka.
Haya maji mnayoongelea leo hamjayafuatilia, mmeacha wakulima wanafanya shughuli zao za kilimo kule juu, hata sisi wazao tunapata shida ya maji kule. Mmewaacha watu wanalima, nao wale sio wazuri kwenye bonde letu. Kipindi labda sisi tunazaliwa, huu mto wetu ulikuwa haujawahi kukatika maji. Mto Mambya ulikuwa haujawahi kukatika maji, lakini saizi maji yanakatika mwezi wa 6. Tunamshukuru sana Mungu kutuonyesha hata hayo maji ya chini ndio yanayotufanya sisi tuishi, lakini maji ya mtoni hayapo. Nadhani mtakuwa mnanielewa. Hiyo ni hoja yangu ya pili, nikianza na ile uharibifu wa kule, inafuata uharibifu wa mlimani. Mimi wale wakulima walioingia sana kule, mimi mwenyewe sipendi, binafsi sipendi. Wanatuponza sisi wazawa tuanze kuhangaika tukaishi sehemu ambazo hatujazizoea, wakati sisi ni wachache sana Wasangu, wengi ni wahamiaji. Wahamiaji leo wanatutesa wazawa. Serikali hili liangalie.
Kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutuponza ni pamoja na mifugo na hilo jambo ambalo limeshajionyesha kwa macho. Wenzetu wale wa Mnazi, ni kweli ile lalamiko sio tu hili wakati tunafikia hatua kwamba tamko la serikali limeshajitokeza, lakini kuna wakati fulani ilionekana hata mkoa wenyewe uliingilia kati, kabisa kwamba tayari wale wenzetu maji wanayotaka lile shamba ni wamebuni tu kwamba hili liwe shamba, lakini maji wanayatoa wapi? Ndio hivyo wakaamua kutumia Wakaamua kutumia mto ambao unashusha maji ambao ndio ulikuwa unasaidia zaidi huko, wakafunga majenereta yakaambaa kwenye ule mto. Sasa kitu kama kile kibinadamu, jamani, hapa tunazungumza, lakini mazingira ya kawaida tu, si ndio? Nyinyi ni waandishi wa habari, lakini mnakotoka huko mnakotoka, si ndio? Lazima taratibu na sheria za nchi hii tu lazima tuzifuate. Sasa jambo kama lile tunaweza tukasema kwamba kuna watu wanaamua kutibua kila jambo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.